Mradi huu tulipokea tangia tarehe 6 mwezi wa 4 ikiwa ni shilingi milioni 12,500,000 mwaka huu. Na baada ya kuipokea pesa hii tulianza moja kwa moja kwa ajili ya kuanzisha mchakato kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa kama mnavyoona mafundi wanaendelea. Lakini pia tuna changamoto mbalimbali ambazo tumekutana nazo hapa ambazo pia zimepelekea kwamba tusiende kwa haraka sana, kwa sababu hapa pana nguvu mbili. Kuna sisi kama shule, lakini pia kuna nguvu ya wananchi. Kama mnavyoona hapo, kuna upande wa juu, so kusuka kenchi kule juu ni nguvu ya mwananchi. Wao wamechangia mbao pamoja na misumari. Lakini bati hilo tulipata bundle 18 ambazo sasa na bati 216 toka halmashauri. Upande huu mnaona imeezekwa, lakini upande wa kule bado haijaezekwa kwa sababu ni nguvu ya mwananchi, na anaweza akatolea maelezo kwa sababu naye tunaye mwenye mtendaji wa kijiji yuko hapa kwamba kwa nini hali iko hivyo.
Ni basi tu wananchi tunawajaribu kufukuzana fukuzana hivyo hivyo, lakini mafanikio ni kidogo.
Wananchi hawako tayari kuchangia au nyinyi ndio tatizo, hamwendi kuchangisha?
Hapana, sisi tunaenda kuchangisha, ila sasa wananchi mwitikio sio mzuri sana.
Ehe. Wanasema sababu ni nini?
Wengine wana sababu, wanasema si tuliambiwa tusichange michango, japo tunawaelimisha, wanasema tuliambiwa kwa tusichange michango.
Waliambiwa na nani?
Wanasema waliambiwa na mheshimiwa mbunge.
Ila wewe na yule muhtasari yule ambao mmeshakubaliana na wananchi kwenye mkutano wa na unajua kwamba mkishakubaliana ni sheria na inatakiwa utekeleze.
Tunayo. Ni sheria. Ni kweli.
Wewe umejipangaje hapo?
Ndio hicho sasa tuko na wenyeviti wangu wa vitongoji, ndio tunajaribu kukusanya hizo tunazopata, ndio tunawalipa mafundi.
Kumpa elimu kwamba huyo mtoto anayekwenda kukaa vizuri, hawa madawati tunayochangia sio wa mbunge, tuna shule za binafsi au unatoa kwako. Sasa pale unatoa elimu kwa watu wengi, wengi wataelewa kwamba mbunge kwa kweli hata kama anasema, lakini anayeumia ni mtoto wetu.
Niwashukuru kwa hali mnavyokwenda, kwamba kwanza michango nimeambiwa kwamba ni shule na wananchi. Upande wa wananchi umetolea maelezo kwamba mlichangia changia mkafikia 1,400,000, si ndio?
Hiyo ni kwa ajili ya mafundi, lakini mchango wetu tumefikia milioni 2,700,000.
2,700,000. Na umesema kuna changamoto katika michango, kwamba mheshimiwa mbunge alisema kwamba msitishe, wananchi wasichangie.
Kuna changamoto. Ndio. Sawa.
Sisi kama chama hatuna maelekezo ya kusitisha michango, tuko pamoja.
Ndio.
Sasa bahati mwakilishi wa mkuu wa wilaya ameeleza miutasari ipo ambayo ya mkutano ya hadhara mlioazimia kwamba wananchi wafanye nini, wachangie.
Ndio.
Sasa kama ipo, tunachotakiwa kufanya, mbunge ana katibu wake ama yeye mwenyewe, mnachukua ile miutasari sawa,
Ndio.
yenye maazimio haya na kiasi ambacho kinahitajika, mpelekee mheshimiwa mbunge, mmuonyeshe kwamba mmekwama katika hili, msikae kama la kwenu, yeye ni eneo lake hili.
Ni wewe. Sawa sawa.
Kwa hiyo mnachohitaji mpelekeeni ule muhtasari na mahitajio yenu, ili msikie yeye anatamka nini.
Ndio.
Tuko pamoja, kwa sababu suala la kuchangia hata kwenye kanuni za halmashauri bado lipo.
Tuko pamoja.
Kwenye vyanzo vya halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi viko vinne vya mapato yanayolenga shughuli mbalimbali zinazoendeshwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Iko hazina kwa maana serikali kuu, iko michango ya wananchi, sawa, iko vyanzo vya halmashauri vya ndani na iko kwenye taasisi za fedha kupata mikopo.
Ndio.
Sasa hii mimi sijaona kama mwenye serikali saizi kwamba hiyo imesitishwa. Hata kwenye shughuli zetu, kwenye uhai wa chama bado tuna eneo la michango ya wananchi. Tukikubali tu juu juu, kama kuna mabadiliko basi tuyapate. Saa hizi kama alivyosema mwakilishi wa mkuu wa wilaya, msimamie utaratibu, ikiwa ni pamoja na hili wazo ninalowapeni, sio la kwako wewe, ni pamoja na mbunge. Mpelekeeni muhtasari, yeye atatoa jibu.
Vinginevyo, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo imepata ridhaa ya kuunda serikali hii, tuko kwenye awamu ya ngapi? Ya sita, inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatujapata hayo maelekezo. Tuko pamoja mtendaji?
Tuko pamoja.
Ehe. Kwa hiyo tunapoondoka, muhtasari upelekwe kwa mheshimiwa mbunge ili hii swala na eneo lenu mliokabidhiwa limalizike. Ndugu wajumbe, kamati ya siasa.
Sasa hivi ni kiangazi, tunajua kuna vimbunga. Tunaweza kutumia nguvu tusiende na spidi tukategemea kuweka mambo sawa. Hapa tuihimize serikali ifanye kazi yake ya kuhakikisha michango inachangishwa ili jengo hili lipigwe, kwa sababu limepigwa nusu upande. Kwa kimbunga sasa hizi ni kiangazi, tutatoa tumisha, tutaingia hasara. Kwa mimi nifikiri tufanye hiyo kazi ambayo tumekubaliana kama wananchi kuchangisha hiyo michango ili tuweze kukamilisha jengo letu hili. Kwa sababu haina namna, tumepiga upande kule kuna kimbunga kinaweza katokea kesho tutaingia hasara. Kwa hiyo niombe hivyo.
Mle kwa kuongezea kwangu tu kwamba zilizotumika nguvu kubwa ni nguvu za wananchi wenyewe, na watakaosoma hawa ni watoto Wanaigamba wenyewe. Hata toka mtoto wa Nambinzo au wa Mlowo au wa Mahenje kuja kusoma hapa ni Waigamba wenyewe, na watakaoimaliza
Zima simu.
Sio ya kwangu.
hiyo shule huko kulikofikia au sehemu yao inayotakiwa ni Wanaigamba wenyewe. Mimi nimuombe, bahati nzuri ametamka na mtendaji kwamba ni mzembe. Mimi nimpongeze yule aliyesema. Unajua mtu anayeongea wazi anasema kwenye watu na anasema ukweli. Mheshimiwa ndugu mtendaji, wasiana mwenyekiti wako, iwe kesho kesho kutwa, wekeni mkutano wa hadhara, waambieni wananchi, jamani kuna hiki na hiki. Kama hamtachangia na nyinyi mnasikiliza hizo redio kwamba hakuna michango, ni ninyi na ni watoto ni wa kwenu. Mimi sio kamati ya siasa itakuja, lakini sisi tunataka majengo yaishe. Unanisikia mtendaji?
Nimesikia baba.
Ifanyike haraka. Ukiona hapa labda na umri nini na nini unaweza ukaachia. Isipokuwa ninachoomba, itisha mkutano. Mkutano huo itishwe haraka, wananchi wawe na majibu. Mnakwepesha nini? Wewe waite, weka mabango, si kama una sauti tafuta vijana wenye sauti. Wapige mkutano kila kitongoji, wakishafika hapa waambie kinachohitajika, kilicho pungufu ni nini, kinachohitajika ni nini. Kwani wewe watoto wako wote utakuta labda umeletwa tu. Sijui kimeeleweka, nielewe kwa kifupi. Sisi tunachohitaji darasa liishe.
Nimeelewa.
Nashukuru mwenyekiti.
Kwanza tumeshatoa maelekezo mara kadhaa tangu fedha hizi zilipoingia. Fedha hizi zilizokuja shule ya msingi Igamba zilipatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi, tulipata milioni 225 katika shule 18. Sasa na kwa bahati nzuri wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji na kata pamoja na waratibu elimu kata wote niliwaita kuwapa maelekezo mahususi juu ya utekelezaji wa hii miradi. Kwa cha kwanza lazima tujenge madarasa, vyumba viwili vya madarasa vitekelezwe. Lakini tuligawana majukumu. Halmashauri kwa tutahakikisha wewe kama umepata fedha kwenye shule lakini shule hiyo haina maboma, manake maboma hayajaezekwa, halmashauri tutahakikisha tunaleta bati. Na mimi nimetimiza kwa sehemu yangu. Halmashauri imeleta vyumba vyote ambavyo viko hapa, mabati. Bati zote nimewaletea. Lakini sehemu ya pili itakiwa wananchi washiriki. Wafanye nini? Waandae mbao pamoja na misumari ili bati ziweze kupanda juu. Eneo la tatu ni serikali kuu ambayo imetuletea milioni 12,500,000. Ihakikishe kuwa fedha hiyo inamaliza vyumba viwili kwa ukamilifu katika viwango vinavyokubalika. Sasa haya tuliyopata hapa naomba tukayafanyie kazi. Isiwe nisitumie nafasi hii kutoa matamko alafu baadaye akaumiza mtu. Lakini kwa sababu tumeshayapata, kwa moja, kuwajibikaji bado ni mdogo. Kuna shule zimeshakabidhi miradi ambazo walipata sawa na wewe, lakini kuna shule ambazo wameshafanya vizuri zaidi. Mimi bahati nzuri kwenye kata yangu na mimi nilipata hela kama hivi. Nimepiga lipo vyumba vinne na vimeisha mpaka leo hivi tunavyoongea, wako kwenye uwekaji wa marumaru. Sasa napofika milioni 12,500,000 hiyo nimepiga lipo vyumba vinne.
Milioni 12 ile.
Sasa wewe milioni 12 unapokuwa unasuasua kidogo unapata shida.
Nchi ambao wapo kwenye maeneo yote ya wilaya ya Mbozi wanapokumbana na hizi changamoto wasikae nazo.
Safi kabisa.
Wafuate taratibu za namna kuwasilisha hizi changamoto, kwa sababu si tupo kwa ajili ya kutatua hizi changamoto ambazo wananchi wanazo. Aidha kama serikali ya kijiji hawaitishi mikutano, ni jukumu sisi hatuwezi kujua kule ofisini, lakini nyinyi mkituambia hapa watu hawaitishi mkutano, tunaweza kutambua kwa haraka. Au kama kuna changamoto mahara mmewashauri hawataki, basi tuwasilishieni, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kurekebisha haya mambo yaweze kwenda. Kwa sababu haya mengine unapokuja unayasikia kwenye ziara, lakini kwenye njia za kawaida tunakuja tunatembelea, lakini watu hawatuambii. Inawezekana leo tumeambiwa kwa sababu yeye amepata bahati ya kuwepo. Kwa sababu siku nyingine tunapokuja tunawakuta watendaji peke yake huko.
Wanatuambia kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo na nyinyi wananchi msikae kimya, na ndio maana mkuu wa wilaya siku zote amekuwa akitoa namba yake ya simu ya kutoa taarifa. Na kuna utaratibu, ukiona huyu mtendaji, kuna mtendaji wa kata. Aidha ofisi ya mkuu wa wilaya anasema naiogopa, yupo mwenyekiti wa halmashauri ambao tunajua ni sehemu ya wananchi wa kawaida kwa sababu yupo kwa ajili yenu. Basi mfikieni, atajua namna kutufikishia kwamba mahara fulani kuna shida fulani. Tukirekebisha mapema haya mambo yanaweza yakaenda, msikae nalo. Nikitaka nitoe rai hilo.
Asante. Pengine tutoe maazimio, tuko nyuma ya muda. La kwanza tumia Mheshimiwa diwani yuko wapi? Ama hakujua unakuja?
Mheshimiwa, hapa ratiba ya leo imeingia kwa dharura.
Aha, basi mimi nilikuwa nafikiria mkutano ufanyike, ama mkuu wa wilaya aje ama Kamaka kwenye kikao chenu kule, mkuu wa wilaya aje afanye arekebishe hii hali ambayo haieleweki.
Sawa.
La pili, sisi tunahitaji hili jengo liishe, haijalishi katika maelekezo uliokwisha yapata kutoka hapa, wenzio waliopata hizi milioni 12 wamekwisha maliza kazi, na mimi nimepita na nimekagua. Chonde taifa, chonde swala la kufifishwa uwezo wa kufanya kazi tangu ninapoondoka hapa, badilika. Mtumie mwenyekiti wako vizuri, kamati yako itumie vizuri, ili hata kama mwenyekiti mkuu wa wilaya anakuja, basi akute haya mabadiliko yamekamilika. Na unatoa taarifa ya maandishi. Chonde, kiongozi anapokuja siku yoyote, toa taarifa iliyo kwenye karatasi, itakusaidia. Saa hizi wanasema umekurupushwa tu kutoka huko unakuja hapa na kutoa hayo maneno yako.
Walikuta hapa hapa.
Ulikuwa hapa hapa.
Niko kwenye kazi hapa.
Sasa unatayarisha maandishi ya kuweza kukabidhi kwa viongozi wanaokuja. Baada ya kusema haya, tunawatakia kila laheri katika shughuli hii. Ni muhimu sana katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Chonde usituangushe, hawa watu wasije wakatuelewa vibaya.
Nashukuru.
Maendeleo hayahitaji siasa, maendeleo hayahitaji vyama. Awe CCM atahitaji shule hizo, awe Chadema atahitaji shule, ACT atahitaji shule. Kama kuungana vyama vyote, tuungane kwenye hili, sio kuwapotosha wananchi. Baba wa Taifa alituambia, ukitaka kumsaidia maskini mpe elimu mtoto wake. Kwa hiyo na ndugu zetu wa kutoka Songwe, wazao wa Songwe, popote pale walipo, wakitaka wasaidie watu wa Songwe, wawape elimu bora watu wa Songwe, wachangie elimu ya watoto wa Songwe, watakuwa wameleta urithi mkubwa sana kwa ndugu zao wa hapa nyumbani Songwe. Lengo letu kwamba hii miundombinu, nguvu za wananchi hizi walizojitoa, ikamilike haraka na matunda yake yaonekane, watoto wao wanakaa katika mazingira mazuri ya kujifundishia. Kila mwananchi mwenye uwezo anachangia ujenzi wa miundombinu ya shule.